Ni katika ule mwendelezo wa kuletea updates za kombe la dunia. Jana ndo siku ambayo rasmi michuano hiyo ilifunguliwa kule nchini Qatar. Mchezo wa kwanza Ecuador na Qatar, mwenyeji Qatar akipoteza kwa goli 2-0. Niko na Mzinga Ghalib the Kilo Finest kwa ajili ya kupitia chambuzi yakinifu kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Mchezo wa leo mkubwa majira ya saa 1 kamili za usiku, Senegal dhidi ya Uholanzi. Tutakwenda kupitia hapo tujue nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo huo, pasina kusahau zile timu zote kutoka bara la Afrika ambazo zipo kwenye makundi ya kombe la dunia. Mimi ni Hussein Mchovu Diego, kipaza mikono salama, mwenzangu ni Living Trend. Nataka nikufahamishe jambo moja. Mpenja TV tunakuwa powered na K4S Security, Josen Traders, Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, Merere Sportswear, pasina kuwasahau Mpenja Baba Shop. Twende wote. Sheikh Ali, ya kwangu mazuri, ya kwako?
Mambo? Alhamdulillah.
Sawa. Ghalib, leo tuanze kwanza hapa. Saa 1 kamili za usiku kunapigwa mchezo wa Senegal dhidi ya Uholanzi.
Senegal.
Senegal, yes, dhidi ya Uholanzi. Mchezo ambao unahusisha timu kutoka Afrika. Kwa mara ya kwanza kombe la dunia litangia limezinduliwa siku ya jana, timu kutoka bara la Afrika inaingia uwanjani. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Kwa namna squad ya Senegal ilivyo wakienda kupimana na Uholanzi, tunakwenda kushuhudia kitu cha aina gani?
Ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu ya ubora wa vikosi vyote viwili. Nafikiri eneo la kwanza ni hilo, lakini pia uzoefu wa vikosi vyote viwili. Timu mbili wachezaji wake wameshacheza mashindano mengi makubwa. Wapo juniors ambao wameongezwa kwenye vikosi, lakini kuna wale wengi ambao wana experience ya kutosha. Kwa Uholanzi wameshacheza zile UEFA Nations League. Wengine wameshacheza Euro. Wengine wapo ambao walikuwepo kwenye World Cup ya mwisho. Kwa upande wa Senegal halikadhalika, wana nyota wengi ambao walikuwepo katika fainali za kombe la dunia za mwisho, walikuwepo pia katika AFCON. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona zinakutana timu ambazo zina wachezaji wenye experience. Uholanzi kwa maana ya wasifu wao ni mkubwa sana ukilinganisha na Senegal, lakini when it comes squad, wale wachezaji wanafanana, hawajapishana mno, yani hawajapishana sana, I mean hawajapishana sana. Wachezaji wa Uholanzi wameadvance zaidi. Wachezaji wa Senegal wapo pia ambao wanawasifu kama wa Uholanzi, kwa maana ya wachezaji wengi wa Senegal wamezaliwa Europe, wamecheza Europe na kila kitu, wanabakia tu kwa wa Senegal kwa maana ya asili, wametokea Ulaya, wamekuja kucheza huku. The like of kina Edouard Mendy, huyo golikipa wao amezaliwa Ufaransa, maisha yake Ufaransa, amekuja kucheza na Nampalys Mendy, sijui yule midfielder, na wachezaji wengi wachache sana ambao ndo wametoka Senegal. The like of Idrissa Gana Gueye ndo ametoka Senegal, sijui akina Sadio Mane kama angekuwepo Senegal, lakini akina Keita Balde wametoka Hispania, Kalidou Koulibaly amezaliwa Ufaransa na mazingira kama hayo. Kwa hiyo unaona zinakutana timu ambazo zina wachezaji wenye uzoefu, wachezaji ambao wamepita katika misingi sahihi ya mpira wa miguu mpaka leo walipo hapa. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa tu kwa namna moja au nyingine.
Kwenye group number A, Qatar anaanza, Ecuador, Senegal wa tatu, Uholanzi wa nne. Squad ya Senegal namna ilivyo tunamuona qualify kuelekea hatua inayofuata, ama tegemeo chochote kinaweza kutokea japokuwa mpira na matokeo matatu.
Ili Senegal kwenda hatua inayofuata, maanake inabidi amalize nafasi mbili za juu. Ya nafasi ambazo automatic ukiliangalia kundi lilivyo, unaona Uholanzi ana nafasi kubwa ya kumaliza kinara. Tunachosubiri tofauti na iko ni ile kauli ya mpira wa miguu na dunda. Lakini tofauti na hapo Uholanzi wana nafasi ya kumaliza kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ndio haina mwenyewe. Timu zote tatu zilizosalia nafasi zinazo, lakini nampa nafasi Ecuador na Senegal. Ingawaje bado Senegal sijawaona wakiwa hawana Sadio Mane, sio watakuwaje? Sababu nakumbuka kwenye ile AFCON Senegal kikosi hiki kwa asilimia 98 ndio kilikuwepo kwenye ile AFCON. Kwenye ile AFCON Senegal walikuwa wanaenda mwanzoni huku, walikuwa kama watii matumaini, kwa wanaenda mechi zao wanashinda bao 1-0 dhidi ya Sierra Leone, bao la penalty, wanaenda mechi inayofuata wanayumba yumba, yani hawakuwa na ile strong performance ambayo tungeweza labda kushawishika. So kwa performance ile kama wataenda nayo kwenye World Cup, wanatarajia kuona Ecuador akienda pale juu, na bahati nzuri Ecuador tayari ameshachukua alama tatu, kafungua mashindano akichukua alama tatu. Senegal akacheza na Qatar, Qatar ambaye na yeye anaamini kwamba timu pekee kwenye hili kundi ambayo anaweza kuifunga ni hawa Senegal. Ana nafasi ya kuifunga Uholanzi, ilikuwa ngumu kuifunga Ecuador. Senegal ndio anaweza kufunga. Kwa hiyo mechi ya Senegal na Qatar itakuwa ngumu kwa sababu Qatar watataka walau na wao walifurahi sana baada ya mechi kumalizika. Timu ya Senegal ama timu za Afrika kwa ujumla wake zinaenda kwenye hii michuano zikienda sisi tukiwa tunaziamini kwamba hii inaweza ikafanya kitu, lakini wamekuwa wakitu surprise. Sometimes wanapoteza kwenye mechi rahisi tu.
Unakuta anapoteza. Nakumbuka mwaka 2010 World Cup ya Afrika Kusini, Ivory Coast wametuonyesha mechi nzuri sana na Brazil, lakini angalia mechi yao dhidi ya Japan, sio? Ukirejea fainali zilizopita pia hawa Misri ni giant sana hapa, akaenda kupoteza dhidi ya Saudi Arabia. Yaani sehemu ambayo ufikirii wanakudisappoint, wanatoka yeye. Kwa hiyo hata Senegal inapewa nafasi na Waafrika wengi wanaipa nafasi Senegal, na mimi naipa nafasi Senegal, ingawaje sio timu ya Afrika ambayo naamini itafika mbali zaidi, sio Senegal, licha ya ubora wao ambao wako nao, siwaoni kwa sababu wamekuwa yani hawana ile consistency ya kufanya vizuri. Otherwise utarejea tu kumbukumbu ya mwaka 2002 huko Korea Kusini na Japani walifanya vizuri, labda iwabebe ile dhana ya kwamba mashindano yakiandaliwa Asia wao wanafanya vizuri. Last time wanafika quarter final ilikuwa Asia, labda wapite kwenye huo mtumbwi, lakini otherwise si wapi matumaini hayo makubwa kwamba wanaweza kwenda hatua inayofuata.
Sawa. Tumulike kundi ya timu kutoka bara la Afrika ambazo zipo kwenye makundi mengine tupate tathmini hapo. Group number G kuna Brazil, Serbia, Switzerland na Cameroon. Watoto wa Samuel Eto'o hawa. Kuna Brazil, Serbia, Switzerland. Nafasi ya Cameroon ipo?
Brazil na Serbia na Switzerland. Eh bwana, hilo kundi ni gumu sana, kundi gumu sana. Kama utaniambia nipange kwa minajili tu ya kundi, Cameroon nafasi ya 4 kwenye hilo kundi, sawa.
Okay. Nafasi ya kwanza namba nani?
Brazil nafasi ya kwanza, nafasi ya pili Serbia, nafasi ya tatu Switzerland, nafasi ya 4 Kameruni.
Kama ilivyo hapa.
Na hapo kama hivyo hivyo basi ndio hivyo hivyo, kama mpanga hivyo basi sawa, kwa sababu naangalia Brazil hahitaji maelezo mengi. Ndo namba 1 sasa hivi duniani kwenye viwango. Nikizungumzia Serbia, wana experience ya kutosha na mashindano, wana wasifu mzuri. Switzerland ala kadhalika na wao wana quality, wana wachezaji wengi wazuri Switzerland, the like of Breel Embolo, wakina Yann Sommer na wengine wengi tu wapo nayo kwenye kikosi. Kameruni namuona akimaliza nafasi ya 4 kwenye hilo kundi. Otherwise mpira wa miguu unadunda, inaweza kaja na story tofauti. Nikiangalia kikosi cha Kameruni naona kina wachezaji wengi wazuri, lakini wana struggle sana katika eneo lao la ulinzi. Wana walinzi akina Castelletto wale, akina Michael Ngadeu-Ngadjui, akina Collins Fai. Ni walinzi wazuri, lakini bado kuwapa nafasi, wanafunga. Wana midfield mzuri akina Omgweti, wengi wazuri akina Zambo Anguissa Frank. Lakini ukija kwenye swala la ulinzi wanatia mashaka. Hadi golikipa wao, golikipa wa mwisho Kameruni kufanya vizuri nafikiri alikuwa Idriss Kameni.
Okay.
Lakini tangu hapo wana struggle. Sasa hivi wana huyo Epa Simboka, golikipa ambaye anafungika. Kwa hiyo hawanipi matumaini. Yaani safu yao ya ulinzi ile inanifanya unaenda kwenye michuano mikubwa kama hii, unakutana na mastriker ambao wanataka nafasi moja waitumie. Sioni nafasi yao.
Sawa, group number F kuna Belgium, kuna Canada, Morocco na Croatia. Kutoka Afrika hapa tuna Morocco. Waarabu hawa. Belgium, Canada, Morocco, Croatia. Tuipime nafasi ya Morocco kwa squad yao ilivyo na hawa watu ambao wanakwenda kukutana nao kwenye games za group stage.
Morocco hawana nafasi katika hilo kundi ya kwenda hatua inayofuata. Wapambane sana wamalize nafasi ya tatu. Lakini nayo ni ngumu kumtoa Canada kwenye nafasi ya tatu, sababu wao na Canada mmoja atamaliza 4, mmoja ya tatu. Sasa naye atamaliza nafasi ya tatu ndio wagombane wewe wenyewe. Lakini Croatia na Ubelgiji, no doubt hilo kundi halihitaji maelezo mengi, halina uchambuzi, hilo limepita.
Moja ya timu ambayo imepunguza wachezaji ama ile wale wachezaji ambao walikuwa kwenye peak kwenye kombe la dunia liloisha ni Croatia. Wengi wamekuwa aged sana, Luka Modric, Ivan Rakitic wako pia kuna wengine walishaondoka kama kina Mandzukic na wengineo.
Kuna Andre Kramaric,
Yes. Ile interview ya age ukienda kucompare na watu kama Morocco, huoni kama game bado itakuwa tough upande wa Croatia?
hawana hiyo age. Hawana hiyo age. Anyways, tuende kwenye age. Andre Kramaric yuko TSG Hoffenheim kwenye kiwango bora. Luka Modric yuko Real Madrid. Yes, ni aged lakini sio wako kwenye kiwango bora. Sio? Nafikiri wana generation nzuri sana. Kina Ante Rebic, sio? Wana generation nzuri. Generation ambayo bado ina nguvu. Kwenye age hapana, hapana. No, hiyo point haipo.
Morocco kwanza mimi Morocco sijawahi kuiamini kwenye hizi big tournament kama World Cup. Sijawahi kuiamini. Mimi hapo at least wapambanaji ni wala Algeria. Yes, hizi timu za Northern Africa. Wapambanaji ni wala Algeria. Si waamini Tunisia, si waamini Misri, si waamini Morocco, si waamini Libya. Sasa Libya bado lake hawajawahi kufuzu. Lakini hao si Morocco. Lakini hao wataenda tu, watapigwa au watarudi.
Sawa. Group number D kuna France, Denmark, Australia na Tunisia ambao huamini wako hapo group number D, wanakutana na watoto wa Distance.
Na nafasi ya kwanza Ufaransa atabaki hivyo hivyo, nafasi ya pili,
Nafasi ya pili kuna Denmark, Australia.
ya tatu. Nafasi ya kwanza ni hao, hiyo lilivyo ndo liko hivyo hivyo. Linaisha hivyo hivyo. Linaisha hivyo hivyo hilo. Halina majoto hiyo nafasi ya Ufaransa, no doubt. Title contender, defending champion. Ukija hapo anayefuata kwa maana ya Denmark. Denmark wana kizazi cha dhahabu, performance nzuri katika Euro tuliwaona. Ukija kuangalia hapo hao wengine Australia. Australia watapambana tu, watamaliza nafasi ya tatu, au atakachokifanya sasa Australia sana sana watamfunga Tunisia huyo au wagawane alama, lakini hamna nafasi ya Australia. Sasa Australia hakuna nafasi. Yaani nikitaka niseme Australia at least anaweza kumkomalia Denmark, lakini sioni hiyo nafasi. Kwa hiyo hilo kundi nalo limeisha.
Sawa. Group number H la mwisho, Portugal, Ghana, Uruguay na South Korea.
Hilo kundi lina kitu.
Lina nipe hicho kitu.
Lina kitu hilo. Ureno anaenda na Ghana au Uruguay. Mwingine nani?
South Korea.
South Korea, naona watu South Korea nao sio magoigoi. South Korea sio magoigoi. Ingawaje Japan ndo naiogopa sana mimi kuliko South Korea. Wana watu lakini sio kwenye level, sio wengi sana. Ya, lakini Japan ndo wanatisha. Na Japan wana watu wengi sana. Wao kutana kwenye kundi moja na Ujerumani, kundi E, Ujerumani, Hispania na Japan wapo kwenye kundi moja. Pale kitaumana. Lakini kwenye hili kundi Ghana mimi naichukulia kwa tofauti sana. Unajua Ghana kwenye renki ya mataifa yote ambayo yanashiriki hii World Cup ya msimu huu, Ghana ndo taifa la pili kutoka mwisho kwa viwango. Ya mwisho kabisa ni Saudi Arabia, afu wanafuata Ghana, kama nakumbuka vizuri. Fuata Ghana.
Ghalib, ngoja. Ghana na wenyeji wa michuano Qatar. Tupime rank hapa. Ghana, Qatar. Nani amemzidi mwenzake rank, nani ambaye rank ndogo?
Timu ziko 32, sio? Namba 30 yuko Qatar kwenye renki, namba 31 yuko Ghana. Kwa hiyo Qatar wale unaoona wale, nyinyi mliona wajui jana, wale wamemzidi Ghana. Lakini kuna tofauti. Ghana wana mpira. Ghana wanapambana. Ghana wameongeza nguvu kwenye kikosi chao. Kina Eric Lamptey kwenye kikosi chao, wameongeza Inaki Williams na baadhi ya nyota wengine kadha wa kadha. Wanaweza waka challenge. Yeah, nawapa nafasi. Ghana hapo wakaenda kuungana na Uruguay na rejea ile mwaka 2010 Ghana na Uruguay ilivyokuwa.
Hiyo story nilikuwa naitaka hiyo hapo hapo.
2010 kile ambacho tulikiona pale kinaweza kikachagizwa. Kwa hiyo ile scenario wakati mwingine inajengeka kwa wachezaji kwamba hawa mwaka 2010 tulikuwa tuna scenario nao, kuna jambo lilitokea hawa. Kwa hiyo wakiingia uwanjani wanaingia nje ya kombe la dunia, nje ya mechi, kuna scenario ambayo iko kichwani ambayo ni rahisi tu kwa technical bench ya Ghana kuitumia hiyo scenario kuwaambia wachezaji kapambaneni, hawa walitufanya kitu fulani hawa mwaka fulani, sio waende kupambana, na ni jambo ambalo linawezekana. Wana squad nzuri, hilo ndio jambo la kwanza. Wana squad nzuri. Hata ile Ghana ambayo ilienda 2010 pale, nani alikuwa anajua wachezaji wengi? Wachezaji wengi wameenda kujiuza katika tournament, akina Andre Ayew, akina Jordan, sio akina Boakye, wameenda kujiuza katika mechi ile. Lakini msimu huu wanaingia na wachezaji wa aina ile ambao hawana majina makubwa sana. Wanafanya vizuri Europe, lakini hawana majina makubwa sana. And plus na wale wachezaji wenye majina makubwa ambao ni wazuri wameongeza kwenye kikosi. Niliona mechi yao na Nigeria, ile spirit ya upambanaji, naamini kwenye hii World Cup waenda kufanya kitu. Ghana ndio taifa la Afrika ambalo na uhakika litavuka group stage kwenda hatua inayofuata.
Sawa. Tuache hayo makundi, twende overall kwa mataifa yote kutoka Afrika ambayo tumeyapitia hapa. Tutegemea surprise package kubwa kutoka kwa taifa gani?
Ghana.
Wewe chama lako ni
Hapana, mimi sio chama langu. Mimi Afrika chama langu ni Taifa Stars. Nje na Stars chama langu ni Ivory Coast ambao hawatakufuzu baada ya kutolewa na Kameruni. Kwa hiyo nje ya hayo mataifa mawili yaliyobakia kule matano yale yote ya kwangu. Yote ni ya kwangu. Lakini usiona nilivyosema hapa. Si nimesema Kameruni haendi, nimesema Senegal haendi.
Si ndio? Nimesema Morocco haendi, nimesema Tunisia haendi. Why Ghana? Nimesema Ghana naenda. Kwa evaluation yangu, kwa nilivyoona, Ghana wanaenda. Hata kama hawatoenda, lakini ndio timu ambayo naipa imani yangu. Maneno yangu sio sheria, lakini ndio timu ambayo naipa imani yangu ni Ghana, Black Stars.
German? Tumeama Afrika, sasa twende kidogo tuizungumzie German.
Ni Germany ndio mabingwa wenyewe hao. Germany ndio mabingwa. Germany bwana wana mambo ya ajabu sana. Yaani Germany huwezi kukuta finali tatu mfululizo hawafanyi vizuri. Yaani hiyo hajafanya vizuri. Aha. Wao wako karibu na mafuta mazuri tu. Mtawapiga finali, finali inayokuja wanachukua ubingwa au wanacheza mshindi wa tatu. Inayokuja mtawapiga, inayokuja bingwa au mshindi wa tatu. Yaani ndio iko hivyo, ndio trend yake. 2002. 2002 kamaliza mwana finali. 2006 kamaliza mshindi wa tatu. 2010 kamaliza mshindi wa tatu. 2014 bingwa. 2018 group stage. Alishia group stage. Hii inayokuja hii inayokuja. Bingwa, mwana finali, mshindi wa tatu. Ndio Ujerumani walivyo. Bwana Ujerumani hawakai mbali na kombe la dunia. Yaani ukifuatilia trend, sijafanya research lakini ukifuatilia trend, ndio timu ambayo nafikiri inaongoza kwa kucheza ile hatua karibu na ubingwa, umeelewa? Kwamba bingwa, mwana finali, mshindi wa tatu. Bingwa mwana, yani mchunguze sana Ujerumani. Wana hiyo trend ya wanaenda hivyo. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kusema Ujerumani ni underdog, hakuna. Ujerumani ni title contender. Yes, afu anaingia kwenye hii tournament tofauti. Unajua ile 2006 walivyomaliza kuchukua ubingwa, akaingia huyo Joachim Löw, kocha ambaye ametolewa. Joachim Löw ameingia, amefundisha lakini kama ilikuwa ameshachoka, kashaipa mafanikio makubwa tu, kama amechoka, kwa hiyo ilikuwa inahitajika sauti mpya. Ndio akamchukua Hansi Flick. Hansi Flick ambaye amefanya kazi na Joachim Löw kama kocha msaidizi. Alikuwa Bayern, wamemchukua kwenye kikosi. Yule pale ameingia sasa miongoni mwa kocha ambao anawaheshimu sana. Ana input mbinu zake kwenye kikosi, selection ya wachezaji ambao amewachagua, wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Tunaanza kuiona Ujerumani tishio katika mechi za kirafiki hizo. Wamecheza mechi na Oman wakawapiga chuma moja, akafunga mwamba mmoja anaitwa Niklas Füllkrug. Utamuona huyo striker mpya huyo Werder Bremen hiyo. Niklas Füllkrug anakuja pale, ndio atacheza pale striker pale mbele pale. Yeah.
Ghalib, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ni Mzinga Ghalib, the Kilo Finest. Tumepitia hapa timu za Afrika ambazo zipo kwenye kombe la dunia kwa hatua hii ya makundi, pasina kusahau mchezo wa leo Senegal dhidi ya Uholanzi, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.